Mimi naitwa Munai Generali.
Na ndio maana naleta hili burudani. Kwanza mimi kama mimi nataka kujua Vaida inamaanisha nini. Kwanza kuanzia kwenye title na wimbo.
Vaida sasa ni simple ya msichana yeyote mzuri.
So neno Vaida ni jina la msichana.
Msichana. Vaida ni jina la mtu, lakini sasa ni simple ya kila msichana yeyote anaweza kuwa featured kwenye hii nyimbo.
Ah.
Msichana mrembo, mwana inyanya. Kama huyu tunaye hapa.
Aha.
Hana hata pimple.
Ah.
Mwana mabere, dashboard nzuri zaidi.
Mwana mabere hiyo ni kusema?
Anapendeza, eh?
Mtoto
Hebu
Mtoto maziwa.
maziwa.
Mabere ni maziwa.
Laini kama maziwa.
okay, sasa twende line kwa line kwenye chorus.
Aha.
Vaida na na na.
Ndio nasema naanza kumcompliment kuanzia kichwa.
Haya twende.
Mtoto ni nyanya kichwa.
Haya twende. Aha. Aha.
Mtoto maziwa kifua.
Mabere. Aha.
Mwana swege.
Aha.
Swege inamaanisha amelainika mwili, umbo lake yakubalika na linavutia pia, sio?
Aha. Aha.
Alafu omwana sindubutswa.
Eh.
Ani kamekupenda na kana submit. Hauhitaji kupiga start kaka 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 kaka, hapana, ukiingiza hivi ni one kick, kako sawa.
Ah. Eh.
A submissive woman, si ndio?
Ehe. Aha.
Namwambia hivi, since tumependana ukiwa wawili, mtu asije akakupanga, akudanganye na mfanye tabia mbaya na yeye.
Ehe. Eh.
Wewe ukinimisi tu, piga simu nije nikupe vitu, na vitu ni vingi, naweza kupa pesa, nikuletee nguo, zawadi mingi mingi, yeah.
Hairuhusiwi. Ehe. Eh. Eh.
Lakini kila mtu anajichambulia vile na ile situation yake ya mapenzi.
Eh. Vile anataka.
So ni ngoma ina relate na situation zote, but content yake inarudi tu kwa hapo kwa upendo.
Okay. Za mapenzi.
Hey,
Aha.
Yeah.
it's a good song though.
So hii ngoma ulitunga lini?
Ehe.
And what did it take to become a hit? Kwa sababu angalia imehit kabla hata hujatoa video.
Imagine.
Hata producer yangu akakuwa hapa na wachezaji wa vyombo, angekuwa hapa angekuambia tulichukua not less than an hour kutengeneza huu wimbo.
Less than an hour.
Not less than an hour.
Eh. Vibe ilikujaje? What came up with this vibe?
Tulikuwa tumetengeneza album nzima ya nyimbo 9.
Mm. Mhm.
So masaa ikakuwa bado yapo, sababu mimi ni chap chap. Mimi hizi sauti zote naziimba mimi mwenyewe. Na mimi nimekaa kwenye hii tasnia naelewa.
Aha. Aha.
Kila napiga mstari, napiga mstari na sauti imenyoroka, hakuna kazi mingi. Ni kumix tu na kutoa, unaona? So wakasema hatujapiga, najua nimepiga, lakini mitindo mingi nilikuwa nimepiga ni zile za haraka haraka, inaitwa mtiwo.
Aha.
Sasa hii beat kwa skuti inaitwa Al-Qaeda.
Aha.
Hii mtindo Al-Qaeda, ukiwaambia watu wapigaji wa
Oh, inaitwa Al-Qaeda.
Wanajua
hizi ngoma wanaita, wakasema na hujafanya Al-Qaeda.
Aha.
Kaambia Al-Qaeda ndio ipi? Wakapiga.
Al-Qaeda ni vipi?
Al-Qaeda ndio huo mtindo huo.
Oh, huu wa hii ngoma.
Na nyimbo zingine nimepiga kwa mtindo mwingine, lakini siku zao zikikuja utasikia.
there are different versions.
Eh.
So wakati walizipiga, melody ikakuja kwenye kichwa na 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 na, wakapiga strings za keyboard kidogo, gitaa ikapiga, Vaida.
Ikazaliwa hivyo.
Ikakuwa ni hivyo na a month ago.
When was this?
Ah,
One month ago, na nikaweka kwa nyumba, sikuwa nimeitoa sababu nilikuwa naona labda watu wataichukulia vibaya sababu mimi ni msanii wa gospel. So kuna siku rafiki yangu ananiambia niko na harusi nitengenezee wimbo harusi, nikamwambia sitengeneze sasa nimeshachoka kwenda studio. Bali nina moja naweza kupa uitumie. Nikamforwardia kwenye WhatsApp akaitumia, akaforwardia mwingine, mwingine, mwingine. Kesho nasikia, kwanza nilikuwa Kisumu kazi, nasikia watu wananiambia na trend kwenye mitandao huu wimbo, hii sauti tunaijua ni yako. Kwenye TikTok kila mahali, kila mahali. Nikarejea Nairobi haraka, kesho yake nikaedit na picha nikaweka YouTube na jina. Ndio watu wakaanza kujua. Ah, kumbe ndo huyu, kumbe ndo huyu.
Ala!
unajua
Ah, nyimbo sasa ikakuwa imepaa hadi mwenyewe imeni overwhelm kila mahali.
Sasa ngoja, hii ngoma ilianzia na harusi. Ilianzia na WhatsApp, yani share.
kule kuchoka yani,
Ilianza
Kadoch, umesikia?
WhatsApp.
kushare WhatsApp.
Yeah.
Ni watu walileak, mimi mwenyewe sikuitoa.
Ile nimechoka, nimechoka. Huko umerelease.
Nimechoka, chukua tu hii.
Sikuwa nimerelease.
Hakuwa na video, hakuwa na kitu chochote by the way.
Ni leakage tu.
There was even his subscribers walikuwa very very few.
Hata ipo moja nyingine ilileak ya Skuti kwenye album ilikuwa imeanza kutrend bado. Nikamwambia kae pole, tafadhali tafadhali, wacha tumalize Vaida kwanza.
Wacha video iende.
Wait a minute. What do you think it took? Kwa nini ngoma imehit? Wewe umekuwa kwenye game now like over 10 years.
Aha. 13.
13 years to be exact.
Yeah.
Imagine tu hizi.
Hiyo miaka yote ulikuwa utoke. Kwa nini una feel kwamba this is the time?
Aha.
What do you think Vaida did?
I think nilikuja kwenye soko majira mazuri ya hii stuff, ndio?
Mhm.
Watu walikuwa kwenye breakups mingi. Watu wamekuwa kwenye breakups mingi, mambo ya corona, tukakuja siasa, pia watu wamekuwa heartbroken. So I think it just came in at the right time where people were expecting at something related to love. Kitu ya kuwa console.
Ah, okay. Hii mafanikio ya ngoma imekufunza nini wewe kama msanii?
Kuwa consistent, kuwa mpole. Na ukifanya mziki, unajua kuna watu wanaingia kwenye tasnia ya mziki. Sasa mimi nikiingia ndani mwanzo mwanzo nilikuwa nasubiri kupokea pesa. Nilikuwa najua hii sasa Kwanza ile video yangu ya ile nilikuwa naiga Diamond, ile nipromotia ya Nifungue Macho.
Eh.
Nilitengeneza na over 100K.
Eh.
Nikasema hii lazima initoe hapa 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 wapi?
Na nilipiga kwenye mseto.
Lakini bado haiko unaona.
Nilipiga.
So mtu anaweka mindset kwamba nataka nipokee pesa, lakini ajui ukifanya ufundi mzuri wimbo yenyewe.
Eh. Eh.
Kuna mwanahabari mmoja aliniambia, na kweli nikatiki leo, aliniambia ukifanya ngoma nzuri hautaipush, yenyewe itaenda.
Eh.
True.
It is a fact.
Kizuri chajiuza.
So mtu na watu wengi wanapenda kuiga. So utapata hata kuna watu wameanza kutoa nyimbo zinakaa hivi. Hata wako studio najua zinarekodiwa, next week utazipata.
Zinakuja na hii vibe kwa sababu umeona Vaida imehit, kila mmoja anataka kwenda na Vaida.
Al-Qaeda isukuti.
Na ni ile kurupuka tu, na ni vyema, sikatai kuiga, lakini wakikaa wajifunze. Unaona mtu kama Madilu na Franco, unakaa unajifunza, unaiga kitu, alafu unaenda unatoa creativity tofauti. Sikuti imekuwa kama akina Sila Wasila akina nani, bali yangu nimetoa with a certain level of creativity in terms of instruments and composition and the melody itself.
Guys, Kadot has something to say.
Me I'm just glad because yani hata kuna muziki wa Kiafrika unapata yani we are embracing we hivi ona tu hivi by then unapata kufungua njia.
Ah, this guy, man. Unapenya. Iskuti inapenya.
Na unamjua Pastor Timothy Kitui very well. Hata yeye alianza akiimba Kiswahili lakini akaruka huku kwingine Kiluhya na imemfungulia njia, yani open the boundaries.
Tunajuana.
Unapata Nigerians sing to the song, Ghanaians sing to the song.
True.
Hamna shida na lugha zetu jamani.
Kikwetu kitamu.
Emmy Kosgei ametamba duniani kwa sababu ya Taunet Nelel, na kuimba kila siku lugha ya nyumbani.
Kikwao. Nenda, nenda. Huyu sasa hivi anatamba na wimbo ambao ameimba kinyumbani Kiluhya.
Thank you.
Nenda kule Coast kuna jamaa anaitwa Ricky Melodies. Wazee wanaimba kimiji, kile Kigiriama ni wana
Hapo sasa. Suzano huyo alitambisha hadi kwa mazishi yake Mandela.
Kijaluo.
Let's appreciate Awiko.
Yeah, oh yes, Papa Awiko.
Awiko mera. Awiko.
Yes, Awiko the one and only.
Tuachane na hii itikadi ya kwamba ati hatuwezi tukawa big superstars in the whole country with ngoma ya kikwenu.
Ohangla man. Yes.
Usiwahi danganyika. Hebu tupatie hiyo vibe ya Vaida kidogo tena, maanake mzuka yani umepanda leo naisikia.
Msiwahi. It's Friday. Wacha tutoe stress na tukitoa stress tu vizi, niwapee pia pesa, tuwapee pesa kidogo.
Na wape. Wape. Umesema mbali na ujenzi, ulishafanya kazi ya ufundi wa magari.
Ufundi wa magari.
Ulifanyia wapi kwanza?
Kisumu.
Oh, ulikuwa huko. So ulienda ukasomea ndio ukaingia kwenye ufundi ama?
Kisumu Training Institute, Technical Training Institute.
Aha. Aha. So ulipoingia kwenye garage, what are some of the things ambazo unaweza sema kwamba ulijifunza vikubwa katika utengenezaji wa magari?
Kitu kikubwa nilichokijifunza? Ni vingi.
Kuna, unajua kawaida mimi ukiniambia kuhusiana na ufundi wa magari naelewa tu kwamba nitaenda pale, kuna masuala na kila mmoja ana ubora wake katika nini. Kuna watu ambao ni wazuri katika masuala kama ni wiring,
Engine.
Engine pale wiring.
engine
Aha.
Oh.
na vitu kama hivyo. Wewe ulikuwa unakalia wapi?
Ah, magari specific. Kuna watu wana specialize.
Mimi nakumbuka wakati wangu mimi nilikuwa specialized sana upande wa steering, sababu mingi zilikuwa manual na gearbox.
Yes.
Upande mwingine wa engine ilikuwa kawaida tu.
Aha.
Yeah.
Ehe. So kawaida kuna hii hulka kwamba mafundi wa magari unaweza ukampelekea gari ina shida hii, lakini
Hey, hey, ukirudi hey.
hata sio hiyo, anaenda anafungua pale, anaona hii shida hii hata ni shilingi 3,000 ama ni shilingi 1,000, kitu kidogo tu ndio kinahitajika, lakini akaja akaandika malisti hapo ya ajabu.
Ama ukishatoa gari hey. Of course. Ama unapata labda haiko imeharibika na si wote, very few, kuna wale wa hulka mbaya kidogo, anaenda anabadilisha ile yako nzuri, anaiondoa, itauzwa mahali, anakuja na kuwekea mzee, alafu anakuambia hiyo imeharibika.
Very few. Sio wote mafundi ni wazuri wapo. I want you to give us a picture kwa sababu uko na experience kwenye hiyo sekta. Is it something that you witnessed? Is it something that you did labda wewe mwenyewe?
Yeah, kwa kawaida lazima mambo kaya hayawezi kosa kutokea kwenye jua kali, especially mkienda kule jua kali, lakini ukienda kwenye garage ambayo mtu ameestablish vizuri tu na umlipe tena vizuri, atakungojea tu gari lako salama.
Ah.
Na wakati mwingine ni vizuri wewe kama client ukitengenezwa gari uwe hapo na uangalie kile kitu kinachofanyika, and then ikiwa na hii shida mahali wanaguza, you note that.
Thank you.
So next time ikiwa na the same same problem, unaenda ukijua ni wapi inafaa kuguza, lakini unajifanya mjinga, unaangalia kando, akwambia shida nyingine, unajua basi mkora, sivyo?
We, okay. So we mwenyewe kwa sababu ni mtafutaji, ushaijikuta kwamba umeshawishika kufanya vitu kama hivyo, ujanja in the past?
In the past, kule mwanzo mwanzo ndiyo siwezi kana, lakini si vitu vizuri ambavyo niliona haina haja. Kakuwa tu mtu mzuri.
Okay. So siku hizi gari lako wewe mwenyewe unajisavisia mwenyewe?
Wakati mwingine, lakini most of the times, yeah.
Ah. So ukijitengenezea wewe mwenyewe unajikuta kwamba yani una spend kama shilingi ngapi?
Nikijitengenezea mwenyewe Chache sana.
Ah.
Chache, mimi mjanja, naenda kule Grogan kutafuta spare part mwenyewe.
Aha.
Narejea, najiwekea.
Aha.
Kama inazidi uwezo naita mtu akunisaidia.
Au kama ni kitu ambacho labda wewe hauko vizuri.
Kinahitaji watu wawili, watatu.
Ah. It's good to know.
Inaitwa kuchanuka.
So mshikaji amefanya vizuri sana kwenye, kama ulivyosikia, ujenzi na taaluma ya ufundi wa magari. But this guy amejulikana zaidi katika sanaa yake.
Yes.
Unajua ndani yuko na skills, lakini talanta pia Mwenyezi Mungu amempatia. So tuje katika talanta yako.
Ndio.
Nataka tupige ma reverse, utuambie kuanzia ile time sasa ulisema bana now guys, ama acha niingie kwenye hichi kitu, na jinsi ambavyo ulivyoanza safari yako ilivyoanza.
Ya muziki. Muziki nilianza nikiwa shuleni. Mimi nilisoma Bunangwe High, huko ndo nilianza kufanya narratives, wakati mwingine naimba hadi wakati niliondokea nikaingia kwenye college vile vile nilikuwa naimba. Tunatamani ndio, lakini unajua muziki lazima kipaji kikue, sio? Nilikuwa na compose lakini unapata labda hizo nyimbo si tamu. Wakati niliingia Nairobi back 2006, 2007 nikajiunga na kikundi moja cha uimbaji. Siku hizo walikuwa na record live, inaitwa Joseph Shisia.
Oh.
Yeah, yeye ndio mwalimu wangu wa muziki. Yeah, yeye ndiye alinifunza muziki.
Eh, eh, eh,
Yeye ndo amekufunza?
Yeye ndiye alinifunza muziki.
eh. Mwanafunzi mzuri basi.
Nimeimba naye muda mrefu, akafika mahali akaniambia wewe unaweza jitegemea. Hivyo basi fanya mikakati, sababu kati ya watu nimemeet nao, wewe naona uko machachari na unaweza jitungia.
Aha. Eh. Aha.
So we jitungie. Akanipeleka studioni akaniambia we record album yangu ya kwanza nilitoa 2009 ya gospel.
Aha. Aha.
Na nimefanya hata video ziko pale.
Eh.
Nimevaa koti nene nene, unaweza koti moja unaweza toa mbili ndani.
Ah.
Lakini bado sikupata upeo,
Eh.
Eh.
manake industry ni ngumu kidogo.
Eh. Eh.
Back 2015 nikakuja nikatoa tena nyingine, nikarudi tena nikaanza kuona ai bado imekwama.
Eh.
Nikatoa nyimbo nyingine moja hata umeshaini host inaitwa Nifungue Macho wakati mwingine. Nakumbuka ya interview tulifanyia kule Sankara Hotel pale
Nilishapost eh? Oh, ya TV.
ya TV.
Aha.
Nikasukuma nikasukuma lakini bado kapiga mwamba.
Aha.
Nikaanza kuandikia watu nyimbo tu mimi mwenyewe Kegiwa.
Aha.
So nimeandikia watu nyimbo, naona watu wanafanya vizuri
Ngoma zote unaandika zinafanya vizuri.
sana na zangu
Lakini zinaona nje.
Ukizifanya mwenyewe haziendi.
haziendi. So nikashindwa vipi? So hadi ilifika mahali kasema hata silipishi, njoo nikuandikie nyimbo, njoo nikuandikie nyimbo. Hadi nikafungua studio, nikamwambia kuja urekodi na kuandikia nyimbo bure.
Ah.
Lakini bado hadi nikafunga studio.
Oh.
Ala.
Baada ya kufunga studio, na unajua kipaji nacho ni kama ile ng'ombe ambayo inataka kukamuliwa. Unasikia maziwa yanakuuma hadi ukamuliwe ndio uwe sawa.
Eh. Eh.
Ndio nikaingia studioni. Kuna jamaa fulani nilikuwa naandikia nyimbo hizi za mapenzi na hiyo mtindo ambao nimefanya nao Vaida.
Eh. Eh.
So nilikuwa napenda sana, nilikuwa nafanyia nyimbo ila walikuwa nalipa. So wakafika mahali hawataki tena kuziimba, naona ni kama kumelegea, hakuna nyimbo. Kaingia studioni basi ndo kupiga Vaida album ya nyimbo 10. Nikatoa tu moja inaitwa Vaida.
Ala.
Nani hivyo?
Kuisha maneno.
Yaani baada ya
Ikalipuka.
Kuisha maneno.
kukataliwa pale tu vile, nasema kuwa walichoka, waliona ah, you don't need this one. Na kumbe hiyo sasa ndio ilikuwa nini yake.
Ngoja, hiyo ulikuwa Vaida ulikuwa umeandikia mtu mwingine?
Ni baadhi, mimi nina store ya nyimbo mingi sana. Niko za gospel, ukitaka hata hizi nini inaitwa nini, gengeton, ukitaka Kiluya, ukitaka Kizungu, ni nazo.
Ala. Ngoja, umeandikia kama wasanii gani?
Siwezi wataja.
Ah, no, sikiza. It's okay. Unajua kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tunazungumza hapa na wasanii wamekuja hapa kina Juxi nani, na ni kitu ambacho wanakisema Nandi na
Pesa nani?
Kuna mmoja nimeandikia na yeye alikubali, nikienda mahali naweza mtaja, lakini wengine wanasema tafadhali usitaje.
wengine
Unajua watu wanaogopa.
nani? Nani?
Philip Isilia ametoa na the same same rhythm. Sasa ukisikia uandishi utaona huu uandishi wangu, hata sauti wakati mwingine. Nyimbo mbili zinafanya vizuri sana kule kwetu. Ni kwa vile nao sasa unajua muziki inahitaji bidii wakati mwingine.
Ah.
Yeah. Ina nyimbo moja inaitwa Stress, ingine inaitwa Stress, ingine inaitwa Kalumanga.
Okay.
Ni nyimbo nzuri sana.
Hao wasanii wengine ushaifanyia wasanii wengine ambao wao kizazi kipya?
Wa gospel wakubwa.
Umewafanyia? Wataje, haina mbaya.
Ah, no.
Why not? Mbona watu
Unless
Wanasema watake.
mbona
labda waruhusu.
Biashara.
Ni biashara, wakiruhusu sawa, wasiporuhusu na tunaheshimiana.
walikulipa?
Yeah, walinilipa.
Kwa hivyo hataki tu watajie.
Yeah.
No, sioni big deal.
Wasanii wakubwa wa gospel.
I think our Kenyan artists need to learn to visit. Manake Beyonce, by the way, kuna nyimbo ambazo wameandikiwa. Hata kina Rihanna, kina nani.
Nyingi
Wakati mwingine you maybe I have the vocals, you may have the resources, lakini you're not good kwa kule kuandika.
kuandika
Hamna makosa kwa mtu kuandikia nyimbo. By the way, hamna makosa. Iwe ni gospel, iwe ni secular, hamna makosa.
na
Mungu ana sababu mbona alimpa tu na nafasi.
uwezo huu,
Yes, na wewe uwezo huu. So you can balance, mix it and make it beautiful and perfect.
yes, ndio maana tumepewa mikono na kila mkono, kila kidole usikione hapo ukidharau, kila kidole hapo kina maana yake.
Yes.
I really appreciate wasanii kama Nandy. Nandy yeye huwa haogopi kusema bana, nyimbo hii imeandikwa na Jay Melody.
Yeah.
Nyimbo za Nandy unajua nyingi zimeandikwa na Jay Melody.
Na wimbo wa kutungiwa ni mtamu sana.
Na nyimbo, yes. Nyimbo nyingi. Bien alikuja hapa akaelezea ametaja wasanii wengi amewaandikia nyimbo.
Wengi sana.
Na nyimbo nyingi alikuwa anataja hii nimeandika mimi, hii nimeandika mimi.
Hits zote.
Yes, na ni hits.
Ndio hivyo tu.
Wasanii, let's appreciate our songwriters kwa sababu songwriting is a skill na pia ni talanta na ni job kama job nyingine.
Yes.
So we need to embrace these people. Mtu kama Harry Richie ni msanii ambaye pia anaimba, anafanya mambo yao ya production, lakini bado ni mwandishi wa nyimbo, ni mjenzi na ni fundi gari. Ai! Jamani, jack of all trades, usiende mbali.
Na fundi wa kutengeneza watoto ni mimi baba.
Ah, shamaliza, umemaliza.
Oi.